Masanza ni mtu mdogo sana kwenye huu mpira. Sawa. Ni mtu mdogo sana, he is an irrelevant person. Huu mpira ulikuwepo kabla ya Masanza na utakuwepo baada yake. Tulianza hii kazi ya uchambuzi wakati Masanza hamna mtu anayemjua. Mimi wakati naanza kufanya uchambuzi mwaka 2008 sikuwahi kuota kwamba kuna mtu ana exist anaitwa Masanza. Hizo ni hisia zake, whether anaziheshimu au siziheshimu, it doesn't really matter. Na mimi kazi ninayofanya mimi haiwezi kuwa validated na a very tiny person in this industry. Sawa?
Ndio, nakuelewa.
Yaani katika hali ya kawaida mimi uchambuzi wangu hauthibitishwi au hauidhinishwi na anachokisema au ambacho hakisemi au anachokiwaza au ambacho hakiwazi Masanza. Sawa?
Nakuelewa, yes.
Na mimi Masanza namheshimu yeye kama binadamu na anaheshimu pia historia yake ndogo katika mpira wa Tanzania. Sawa? Kuna wasemaji wengi wamewahi kuwepo kwenye huu mpira kabla yeye hajawepo. Sawa?
Mimi nataka kufahamu.
Wengi no, twende taratibu. Kwa hiyo Masanza yeye sio mwenyekiti wa bodi ya ithibati ya uchambuzi.
Real?
Kwa sababu hata hao makocha na wachezaji wa zamani, sio kila kocha na mchezaji wa zamani anajua mpira. And that's why kuna makocha ambao wamewahi kucheza mpira wanafeli katika coaching na wanafukuzwa. Sawa? And that's why leo hii kwenye hii kazi ambayo anaifanya Masanza kuna watu ambao wamewahi kuifanya kabla yake, lakini wanaheshimu vitu ambavyo watu wanavifanya. Kwa sababu it doesn't, unajua sio kila mtu anaweza kucheza mpira, sio kila mtu anaweza kuwa kocha. Umeelewa? Na ingekuwa hivyo basi dunia isingekuwa na nafasi ya watu kama kina Jose Mourinho ambao they don't really have history as professional players, lakini wamekuja kuwa makocha wakubwa. Umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa kwa mfano yeye Masanza, yeye katika hayo makundi aliyoyataja, yeye ni mchezaji wa zamani, yeye ni kocha,
Hapana. Hapana. Ni msemaji wa klabu.
lakini si anatoa maoni yake. Kwa hiyo tu ignore kwa sababu hakuna mahali amewahi kucheza. Mimi sijawahi kumsikia hata kwenye Ndondo Cup.
Sawa.
So tu ignore anachokisema kwa sababu he doesn't hold umeelewa? Kwa hiyo leo hii Masanza tumekaa hapa tunamzungumzia. Hajawahi kucheza mpira, hajawahi kuwa kocha, lakini ametoa maoni yake na nyinyi kama Kawabe mmevalue mkaniuliza mimi media personnel mkongwe kwamba bwana Masanza akasema hiki.
Ndio. Ndio.
Lakini tumemuafford heshima anayostahili kuwa afforded.
Of course. Na umejibu sahihi kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo yani katika football brother, yani kama hicho unachokisema kingekuwa sahihi, Xabi Alonso asingefukuzwa Real Madrid. Umeelewa sijui? Kama kweli ingekuwa hivyo, Alvaro Arbeloa si kocha pale, lakini tumeambiwa hataendelea kuifundisha ile timu. Kwa hiyo football is not confined kwa wachezaji wa zamani na makocha peke yake. Football ni industry kubwa sana ambayo inaweza kumaccommodate kila mtu.
Sawa.
Kama ingekuwa hivyo, yani kama kweli tungekuwa tunaangalia hivyo nani kacheza nani hajacheza, Masanza asingepata hata huo muda wa kuongea watu wakamsikiliza. Lakini leo hii amekuwa mtu anazungumza watu wanamsikiliza kwa sababu football is there for everybody.
Sawa, kamanda, wewe hili swala la kujiwekea sasa identity kwamba ni shabiki wa Simba then bado ni mchambuzi. Nilikuwa natamani siku nikuuliza na nimeipata kwamba ni kiasi gani limekuathiri hili swala ama halijawahi kukuaffect kwenye hii sanaa yako ambayo unaifanya?
The only way imewahi kuniathiri ni kwa sababu tuna idadi kubwa sana ya watu ambao wamekubali kuwa wajinga. Umeelewa? Kwa sababu mimi I'm a truthful person. Mimi nina sehemu ambayo nimekulia na mtaa ambako nimetoka. Na mimi sijaanza kuwa shabiki wa Simba nikiwa na miaka 15 au nikiwa na miaka 10. Nimekuwa shabiki wa Simba rasmi nikiwa na umri wa miaka 6. Sawa, na influence kubwa ya mimi kuwa shabiki wa Simba imetoka kwa watu watatu. Mama yangu, baba yangu na babu yangu, ambao wao ndio walikuwa mashabiki wa hiyo timu na mimi nikafuata kutoka kwao. Sasa mimi kuwa tu shabiki wa Simba hakufanyi kwamba mimi kazi yangu mimi ni kuzungumza vitu vizuri tu kuhusu Simba. That's why mimi naweza kukaa kwenye media nikatazama mchezo na nikasema boldly kwamba bana, sioni nafasi ya Simba kushinda kwenye huu mchezo. Kwa sababu me being a fan haipaswi kunifanya mimi niseme ukweli.
Lakini sasa kuna watu wengine wamejicondition mawazo ya kijinga. Na yaita mawazo ya kijinga kwa sababu ujinga sio tusi. Sawa, wewe kuna aina fulani ya knowledge uko hujaipata hiyo knowledge ama hujawa enlightened, ni mtu mjinga. Ukiwa enlightened ukiipata ile knowledge unaondoka kwenye ujinga. Sawa. Sasa kuna watu wamejicondition kwamba kwa sababu fulani ni shabiki wa Yanga anapaswa kuzungumza vitu vizuri tu kuhusu Yanga. Hakuna nafasi ya yeye kuwa critical. Sawa. Sasa unajua kwenye maisha hata binadamu unapaswa kujifanyia self criticism. Sawa. Mimi hapa binafsi kuna wakati nafanya kitu ambacho sio sahihi labda kwenye uhusiano wangu, I sit and reflect na najielekeza mimi mwenyewe kwamba bana, pale sikufanya vizuri. Kuna wakati naweza nikamkosea mtu na I reconcile with my soul kwamba bana, huyu mtu nimemkosea, naenda namuomba radhi. Sawa. Hapo nimefanya self criticism. Kuna wakati naweza nikaangalia, bwana, hizi nguo ninazovaa sasa hivi hizi hazinipendezeshi. I need to change. Sawa. Nimefanya self criticism. Sasa ukiwa unatazama mpira na unaona timu yako mwelekeo wake, kwa mfano kama mimi naamini kabisa, mimi si shabiki wa Simba, naamini uongozi wa Simba unamuonea Jonathan Sowah.
Kwenye hili sakata lake.
Yes. And I have reasons to say that. Na nimesema hivyo hewani, nimesema hivyo kwenye online media, nimesema hivyo kwenye social media, everywhere. Does it mean kwamba kuna kiongozi wa Simba mimi simpendi pale?
Haimaanishi.
Does it mean kwamba mimi siipendi Simba?
No.
Mimi Simba si timu yangu ya nyumbani kabisa toka nikiwa mdogo.
Tangu mdogo kabisa, yes.
Lakini I can boldly say kwamba Jonathan Sowah makosa aliyofanya ni makosa ya kawaida ambayo wachezaji wengine wanafanya. There's no way anapaswa kuadhibiwa kwa suspension length kama ilivyo. Ni maoni nimeyatoa. Na lengo langu kwa sababu naona kuna udhaifu kwenye eneo la ushambuliaji, Jonathan Sowah would make the team better. Kama kweli kuna makosa makubwa ameyafanya, kuna makosa ni unforgivable. Sawa? Kuna vitu ni heri timu ikose mchezaji kabisa, lakini klabu iweke stance kwamba bana, hatuwezi kukubali hiki alichofanya, huyu mtu aondoke, irregardless yeye ni bora kiasi gani. Sawa? Lakini haya makosa tu ya kuchelewa sijui kwenye kikao, kuchelewa kufika mazoezini dakika 5 ni makosa ambayo a lot of footballers wanayafanya. Umeelewa? Sasa huo ni ukweli tu ambao ushabiki wangu mimi wa Simba haunizuii kuusema, na ndio binadamu wanapaswa kuwa namna hiyo. Mimi naweza nikakwambia bwana, wewe jamaa wangu wa Kawabe bwana, maswali unayouliza siku hizi sio maswali mazuri. Sawa? Unafanya assessment wewe mwenyewe, bwana brother, kweli bwana nitabadilika. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kumwambia bwana, uulize maswali mazuri, nenda zako.
Wachia kabisa tena.
Umeelewa? Yani sasa mimi nilivyosema hivyo haimaanishi kwamba ni sawa na wewe unavyomchapa mtoto wako, kwani umpendi?
Unampenda, yes.
Kuna muda mwanao afanye vizuri shule, unampa adhabu kidogo. Kwa sababu hata kwenye saikolojia tunafundishwa kuna reinforcement, kuna negative reinforcement. Mtoto ukimchapa unamreinforce negative. Kwa hiyo akikumbuka kwamba mimi naweza kuchapa kwa sababu ya kukosea, hakosei tena. Doesn't mean kwamba wewe umpendi. Umeelewa? Kwa hiyo yani, mimi natamani sana wakati naamua kuweka wazi kwamba mimi ni shabiki wa Simba, nilikuwa najua kwamba wako brothers ambao walitangulia kabla yetu, waliangukia kwenye huu mkumbo wa kutokuwa wa kweli na nafsi zao. Na walifanya hivyo sio kwa sababu ya sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya mashabiki. Sababu kubwa ni kwamba yani shabiki akishajua kwamba wewe ni shabiki wa timu fulani, maneno yako kuhusu hiyo klabu hataelewa.
Hataelewa.
Na siku kwa mfano mimi si shabiki wa Simba, nikizungumza kuhusu Yanga, mtu anaamini kwamba mimi nazungumza chuki, lakini mimi there are a lot of times nawasifia Yanga.
Unachosema ni kweli.
Sababu kwa mfano kama mtu amechukua ubingwa misimu minne, there's no way wewe unaweza uka criticize ukasema kwamba Yanga ni timu mbovu wanachukua ubingwa kibahati tu. Sawa, haiwezi kuwa bahati misimu minne. They were best na wakatoa ubingwa. Sawa, and you cannot tell me kwamba mimi kila aina ya uchambuzi ambao mimi nafanya kuhusu Yanga ni negative. Hapana. Shida ni kwamba binadamu kwa sababu ya negative minded tunapenda kufocus kwenye vitu vibaya. Kiongozi wa siasa kuna mfano alitoa.
Kwamba mtu anaweza akazungumza mambo 100 akakusifu kwenye 98, akakucriticize kwenye mawili. Wewe kibinadamu, the way sisi binadamu ya wired, utafocus kwenye yale mawili kwa sababu ni mabaya. Yani yale ndo utakurupuka, "Ah, wewe unasema nini?" Lakini kumbe ukichukua muda kuyasikiliza kuna faida ndani yake, na unaweza hata ukamwingia yule mtu kwamba bwana, brother, hebu niambie kiundani haya mabaya ni yapi ili nione naweza vipi kuyarekebisha.
Urekebishe.
Sawa. Lakini sisi kwa sababu tumetawaliwa na hisia kuliko logic, mtu kwa mfano ambaye wewe, kwa mfano mimi naweza kukwambia Wilson ni shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga kabisa kabisa. Sasa akiwa shabiki wa Yanga hapaswi kuwa critical kuhusu Yanga?
Hapana.
Ama wewe unaamini kwamba hivi kila mtu ambaye anaihusu Yanga anaona vitu vizuri tu? Hakuna mtu ambaye anaona vitu ambavyo sio vizuri?
Wote wanaona mabaya na mazuri wanayoona.
You get my point?
Ila sasa nani wa kuzungumza ndo
Sasa shida yetu ni kwamba mtu akikwambia, kwa mfano hata mimi I'm not a perfect person.
mtihani.
Kuna muda naweza nikazungumza kitu nikakosea. Ukija kunirekebisha constructively kwamba brother, mimi naamini hii prediction uliyosema hapa hauko sahihi kwa sababu A, B, C, D, nitakaa nitakusikiliza and we'll engage. Lakini kama nimekosea alafu wewe approach yako ni negative kwamba ah, wewe blaza hujui mpira bwana, acha kuongea, ah, mimi sikuamini tena, tutagombana kwa sababu ya approach yako.
Ulivyokuja. Yes.
Sawa. Sasa wewe ushai kumsikia mtu anakaa redioni kwa mfano anawazungumzia Yanga, anasema ah, Yanga bwana hawajui kucheza mpira bwana, kwanza mechi zao wanashinda, wanabahatisha tu, yaani ni bahati tu. Hata kama hawakucheza vizuri, atasema mtu kwamba bwana, mechi ilikuwa ngumu, Yanga walistruggle katika njia ambayo hatujazoea kuwaona. Lakini naamini kwa sababu labda mchezaji fulani alikuwa anakosekana, walikuwa wanamkosa Djigui Diarra, Ibrahim Bacca, ndio maana walistruggle. The minute hao wachezaji wakirudi, naamini timu itarudi kwenye shape nzuri na sahihi. Sawa. Sasa mtu akizungumza, mtu anaweza akazungumza hivyo na bado mtu akakasirika kwa sababu wewe anajua wewe ni shabiki wa Simba. The fact that you are a Simba fan haimaanishi kwamba usiongee kuhusu Yanga and the vice versa. Na I need to put the record clear kwamba sio mashabiki wa Yanga peke yao, hata Simba wana mashabiki wengi tu wa ovyo. Wako mashabiki ambao wao wana ile tunaita tunnel vision, yani yeye anaona moja kwa moja, yani yeye muono wake haukunji hata kona, yani yeye anaona umeelewa, yani yeye anachotaka ni kusikia Simba inasifiwa tu muda wote.
Ha question chochote. Hiyo.
Sasa kwa mfano, what is there to praise timu imekosa ubingwa misimu minne?
Na bado ukisema utaonekana.
Umeelewa? Sasa kwa mfano, do you think mashabiki wa Simba wakikaa katika kundi hivi wenyewe wanaizungumzia timu yao, wanaizungumza vitu vizuri, afu timu imekosa ubingwa miaka 4? Sasa kwa nini nikizungumza mimi nionekane mbaya, afu mkizungumza nyinyi kitu kile kile, lakini tofauti ni kwamba mmekusanyika nyinyi wenyewe mnazungumza kitu kile kile ninachozungumza mimi. Mimi kosa langu liko wapi, afu nyinyi usahihi wenu uko wapi? Kwa hiyo tuna shida, we need to change kama binadamu, we need to do better, tujifunze kuvumilia yanayozungumzwa, kwa sababu hata sisi tunavumilia maneno mengi ya ovyo ya mashabiki wenu, na nyinyi viongozi wa Yanga na Simba hamjawahi kuyakemea. On very rare occasions labda ndio unaweza ukamsikia Ahmed Ally, na kuna siku alikuwa anamzungumzia ndugu yetu mmoja, nani yule Dula Heavyweight, na akasema kwamba bana, wewe unaizungumzia Simba lakini usiogope hata kutu criticize.
Nakumbuka, yes.
Sawa? Sema yani kutu criticize kama ni una hoja tutakusikiliza and we'll change. That's the spirit ambayo inatakiwa kuwepo. Lakini mi naamini wanapoteza tu muda wao kwa sababu hakuna kesi.
Umemaliza hivyo hivyo.
Wanataka kumtisha, lakini I believe mzee wa Jambia is a strong person. Mimi nimewahi kuwa victim wa hivi vitisho. Nimewahi mimi kuwa victim na watu wanajua.
Simba Yanga.
Nimewahi kuwa victim kwa Yanga.
Wote.
Sitotoa details kwamba nilikuwa victim vipi, lakini wao wenyewe wanajua kwamba mimi na wao tuliwahi kukutana wapi.
Kwa namna gani? Yes.
Na kosa langu mimi ni kuwa critical tu kwamba wewe unawakera mashabiki wetu. Umeelewa? As if labda sijawahi kuwasifia na kuwafurahisha, kwa sababu kama kigezo kingekuwa tu ni kuwakera, Leo hii kuna watu wangekuwa hawapati endorsements kwa sababu wapo watu ambao wao wameweka kwamba kazi yao ni kuzungumza negatively kuhusu Simba. Basi yani hiyo ndio identity yake. Sasa mimi there are several occasions nimewahi kuisifia Yanga. There are several occasions mimi naulizwa mshambuliaji bora hapa ni nani, nasema Prince Dube. Sawa? Kwa sababu it's true kwamba ni bora. Kwa hiyo lakini wapo watu wengi na akili zao proper kabisa wanaamini kwamba GEOFLEA muda wote akikaa kwenye mic anaiponda Yanga, which is very stupid.
Kamanda bana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Shukrani.